Hii video nimewaletea kwa kuwafunza mengi wale wenye hamjui Mungu. Kwa hivyo kama unajua Mungu na unaamini Mungu, usipite bila kulike na kushare na kucomment. Make sure na comment amen. Kama humjui Mungu na uamini Mungu wako, we pita tu, usijaribu hata kuangalia hii video. Sasa sisi sote wa Afrika tunaamini kuwa Amerika ama nchi za Umarekani hakuna kitu chochote ambacho kinawashinda, sababu wana silaha zote za kufanya chochote na ambacho kinaweza tokea. Lakini kuna hii jambo imetokea, imewashinda kuitimiza. Kwa kuzima tu hiyo moto wametumia kila mbinu yoyote na ambayo wako nayo, lakini hawajaweza kuzima ule moto. Kunaweza kuwa ni shida gani iliweza kusababisha hiyo? Wapendwa, nataka kuambia hivi, Mungu sio mwanadamu ati mkafanya na yeye mzaha ama mkajilinganisha na yeye kwa chochote kile. Mungu anabaki kuwa Mungu. Sasa waliweza kuita kikao, wakakaa chini wa Kristo na wapinga Kristo, wakapiga kura, ikaepukana kwamba wale wanapinga Kristo ama wanapinga wanasema Mungu hayuko, wakaweza kuwa washindi na wakasimama wakatangaza live wakisema kuwa Mungu amepata zero. Cha kushangaza ama kilichotokea ni huu moto unauona sasa. Moto uliwaka from nowhere, hakuna mwenye anajua ni nani aliwasha ama moto ulitoka wapi, na ndio huo unaendelea kuchoma kila mahali, kila kona zote za California. Kwa hivyo naweza kuambia tu ama naweza kufunza kitu kutoka kwa hii video. Ukifanya jambo yako yoyote isiyohusikana na Mungu, usijaribu kumuhusisha Mungu mahali popote. Maana unavyoweka Mungu kwa mzaha yako, ndiyo unahatarisha maisha yako ama unapunguza siku zako za kuishi. Sijakuja hapa kukuhubiria, mimi sio pastor. Sijakuja hapa kutabiria, mimi sio prophet. Ni kukuibia siri tu, ukae ukijua Mungu sio mwanadamu, ukafanya naye mzaha. Kama California wangelijua ama wangelielewa ni nini wanayoongelea ama ni nini wanayepigia kura, hawangefanya ujinga walifanya. Wewe mwenye hujaokoka, fanya vitu yako kivyako, wacha kumuhusisha Mungu kwa mambo ya ujinga ama ya